Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu kwamba umeweza na kuamka ukiwa umemshukuru tu Mwenyezi Mungu. Wikendi yako ilikuwa ni ya baraka. Hakika tunafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza tu na kutubariki na uhai kwa siku ya leo, akaweza na kutubariki na wiki mpya kwetu, ambapo ninaamini ya kwamba wiki yote itakuwa ni ya baraka kwetu, mpaka hata siku ya leo yote itakuwa ni ya baraka. Na kuanzia hii siku tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pst.Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani. Tutakuwa pamoja naye hivi wiki yote akitufundisha neno la Mwenyezi Mungu, kuendelea na kutuinua kiroho na kutufundisha mengi kulingana na vile ambavyo Mwenyezi Mungu atakuwa yani amembariki na neno lake lile ambalo atakuwa yani anatufundisha tu. Ninaamini ya kwamba atakuwa ni wa baraka kwetu, pia nawe mtazamaji wetu utakuwa ni wa baraka kwetu. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba kila siku, kila asubuhi kuwa tayari na ukaribie kila wakati ili tuwe pamoja wakati ambapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu atakuwa anatunyunyizia baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa asubuhi ya leo, karibu tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo, matumaini yangu ni kwamba umeamka vyema ukiwa gali wa afya. Shukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya siku njema ambayo ametupa. Karibu siku ya leo ili tukaweze kulipokea neno la Mungu, nikitumaini ya kwamba itakubariki na kukutia nguvu. Na tuombe ni kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru asubuhi ya leo, asubuhi ya baraka, asubuhi iliyo na neema yako Bwana, ambayo umetupa sisi zote pamoja na mtazamaji anayetazama asubuhi ya leo. Ninaamini ya kwamba Bwana, wema wako na fadhili zako zitaweza kuwa juu yetu. Ni kwa ajili ya neno lako takatifu ambalo ndilo chakula chetu cha kiroho asubuhi ya leo. Mungu ishie milele, napoenda kulipokea Jehova Mtakatifu, naomba likaweze kuwa baraka kwetu, likaweze kubariki mtazamaji na neema yako ikaweze kumtosha Mungu ishie milele. Asante ni kwa maana unaenda pamoja nami hadi mwisho, ndakushukuru. Katika jina la Yesu Kristo naomba na nitakushukuru. Amina. Mtazamaji, neno letu la siku tutalisoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu kifungu cha 6 mstari wa 24 tufike mstari wa 26. Mstari wa 24 tukafike mstari wa 26. Neno la Bwana linasema hivi: hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Mpendwa mtazamaji, lengo letu la siku ya leo ni juu ya utamtumikia nani, ama ni nani ambaye unayemtumikia. Mtumishi wa Mungu aliyeandika kitabu hiki alitazama na akaona ya kwamba ni kweli katika maisha haya kunao uamuzi ambao mwanadamu anaweza kuufanya. Kwa maana kama vile tunapomtazama mtumishi wa Bwana alipowaambia wana wa Israeli ya kwamba wakaweze kuchagua ni nani ambaye wataweza kumtumikia, vivyo hivyo na hata siku hii ya leo hapa mtumishi wa Mungu ni kama swali analoliweka, anauliza, anasema ya kwamba hakuna awezaye kuwatumikia mabwana wawili.
Maana anayewatumikia mabwana wawili, lazima kitu cha kwanza awe na upendeleo kwa mmoja, ashikamane na mmoja na aweze kumsahau yule mwingine. Hivyo ndivyo hali inavyokuwa. Kwa maana mtu ambaye ana uamuzi kamili anaweza mambo katika njia ambayo sio ya ubunifu, anaweza kufanya mambo katika njia ambayo sio ya ustadi, kwa maana ameweza kujigawanya akili yake, anatazama ni wapi ataweza kufanya vizuri, na pengine katika maamuzi yake unaweza kupata ya kwamba katika ule uamuzi wake anaweza kuchagua yale ambayo hayatamfaa. Kwa hivyo neno la Mungu linasema ya kwamba hivi ndivyo ilivyo na hata kwetu sisi wa Kristo. Hivi ndivyo ilivyo na hata kwako wewe mtazamaji, kama hautaweza kuwa na uamuzi ambao uamuzi wa busara unaweza kufanya na hata upendeleo, unaweza hata kutumikia kile ambacho wewe haukijui. Joshua anasema ya kwamba katika kitabu cha Joshua ya kwamba ni kweli ni kwa kwetu sisi kama Wakristo tukaweze kufanya ule uamuzi ambao ni nani tutakayemtumikia, ni nani tutaweza mfurahisha. Anaambia wana wa Israeli, tazameni ni nani mtakayemtumikia. Kama ni babu zenu mkaweze kufanya hivyo, kama ni Mungu aliye hai mkaweze kufanya hivyo. Mtumishi wa Mungu, asubuhi ya leo ni kwako ukaweze kufikiria, kama vile neno la Mungu linatuambia ya kwamba kama utaweza kuchagua kumtumikia shetani, hakika mtumikie shetani. Kama utaweza kumtumikia Mungu, jitolee na moyo wako ili ukaweze kumpendeza huyu Mungu. Lakini sisi kama Wakristo, uamuzi wetu unastahili kuwa upi? Ni kweli ya kwamba sisi kama tutachagua kumtumikia Mungu yule aliye hai, hakika tutaweza kupokea baraka, hakika tutaweza kuinuliwa, hakika tutaweza kubarikiwa, hakika tutaweza kuona neema, hakika tutaweza kuendelea na mbele katika maisha haya ya Kikristo. Kwa maana maandiko yanasema ya kwamba kwa sababu hiyo tunaambiwa ya kwamba tusisumbukie maisha yetu, tule nini au tunywe nini au tufae nini, kwa maana sisi maisha yetu ni zaidi ya chakula na hata mwili wetu ni zaidi ya mavazi. Ni kweli watu katika ulimwengu huu wanasumbukia maisha yao. Wengine wanapokukosa kazi, wengine wanapokosa chakula, wanaanza kusumbuka sana. Wengine wanapatwa na stress ya kimaisha, wengine wanapatwa na maumivu ya moyo, wengine wanapongonjeka wanaanza kufikiria katika hali zao. Mtumishi, na kuambia asubuhi ya leo mtazamaji, ya kwamba hauna haja ya kusumbuka na kujiumiza, hauna haja ya kuanza kujiumiza na kujipa hata mawazo makali. Hakika ni kwako, ni vyema ukaweze kumtazamia huyu Mungu, ni vyema ukaweze kumwona huyu Mungu ambaye anaonekana zaidi, anaona zaidi ya venye wewe unaona, anaona zaidi ya venye wewe unafikiria, anawaza zaidi ya maisha yako, anawaza zaidi ya kile ambacho unavaa, kwa maana ni Mungu anayekupenda. Ninakuambia ya kwamba mtazamaji, asubuhi ya leo, Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekuweka katika ulimwengu huu, hajakuweka mahali hapa bila kujua atakufanyia nini, hajakuweka mahali hapa bila kujua ni jambo gani ambalo linakupasa wewe. Ninakuambia asubuhi ya leo, tazama Mungu anakupenda, tazama Mungu anakujali, tazama Mungu anakuwazia mema. Wacha kujiweka katika mateso, wacha kujiweka katika mawazo mabaya. Kuna wengine wanapoteseka, Mungu anafikiria hata kujitoa maisha yake. Kuna wengine wanapokosa hata maisha mazuri, wanafikiria hata kujitesa. Mtazamaji, mtumishi wa Mungu, asubuhi ya leo ninakuambia ya kwamba hakuna haja. Mtazame Mungu aliye hai, mtazame Mungu aliye hai, Mungu anayekuwazia mambo mazuri, Mungu anayekufikiria mazuri. Mtazame huyo Mungu, kwa maana kwake kuna msaada, kwa maana kwake kunazo nguvu, kwa maana kwake kunao na hata msaada ulio wa kweli. Maandiko anasema ya kwamba waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni anawalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Tazama ndege wa angani ambao hawapandi, ambao hata hawalimi, ambao hawachoki, lakini Mungu aliye hai awanatafutia hao. Maandiko anakuuliza, je, Ni vipi hata kwako Mungu anayekupenda, Mungu anayekuwazia mazuri, inakuwaje kwako anaweza kukusahau? Tazama huyu Mungu ambaye anakusaidia, ambaye anakuonekania, ambaye anakuwazia mema kila wakati. Mtumishi wa Mungu, nakuambia asubuhi ya leo, jambo la kwanza, kuna faida kumtumikia huyu Mungu. Kwa maana kama nitamtumikia Mungu, hakika hakuna kitu ambacho nitaomba kwa Mungu nikaweze kukikosa. Tumikia Mungu kwa moyo wako wote. Mtumikie huyu Mungu kwa maana kuna msaada ndani yake. Mtumikie huyu Mungu kwa maana ndani yake kuna manufaa. Mtumikie huyu Mungu kwa maana ndani yake kunazo baraka ambazo ni za kipekee, ambazo zinakuja kwako kwa kumtumikia wewe. Hata hivyo, mtumishi wa Mungu, tunaambiwa ya kwamba unapoamua kumtumikia Mungu usigoje sifa kutoka kwa watu, kwa maana ni Mungu ambaye anakujali, kwa maana ni Mungu ambaye anakuelewa. Ninajua ya kwamba kuna watu wanapochagua kumtumikia Mungu, wengine wanatafuta sifa, wengine wanatafuta heshima. Haya ni mambo yanayopita, na kuambia kwamba hizo heshima unazotafuta zina ushuhuda wake. Kuna mambo ambayo yanapita. Heshima ni za hapo ulimwenguni, lakini unapomtumikia Mungu, tazama ya kwamba Mungu unayemtumikia ataweza kukuinua. Mtazamie huyu Mungu. Muone huyu Mungu ambaye anaweza kufanya makuu katika maisha yako. Mtazamie huyu Mungu ambaye anaweza kufanya makubwa katika maisha yako. Kwa maana ninajua ya kwamba kama utachagua kumtumikia Mungu, hakika utaona mema ya Mungu yakikufuata. Hakika utaona mema ya Mungu yakiwa juu yako. Hakika utaona mema ya Mungu yakikufuata kila wakati. Chagua kumtumikia Mungu. Kama vile Joshua alivyosema ya kwamba atachagua kumtumikia Mungu pamoja na nyumba yake. Hata kwako mtumishi wa Mungu asubuhi ya leo unaweza kufanya uamuzi na ukaweza kumtumikia Mungu aliye hai, na ninakuambia ya kwamba utaweza kuona msaada, utaenda kuona baraka, utaenda kuona miujiza ikikujia kwako na baraka ambazo unaomba kila siku. Hakika kwa kutumtumikia huyu Mungu utaenda kuzipokea. Wacha neno hili la Mungu likaweze kuwa msaada wa kwako, likaweze kuwa nguvu kwako, na likakuwezeshe na hata kuona uamuzi wa kumtumikia Mungu aliye mkuu na aliye hai katika maisha yako. Neema ya Bwana ikutoshe na baraka za Mungu zikaweze kuwa juu yako. Mungu akaweze kukubariki na akaweze kukuonekania siku ya leo. Bwana akubariki na alibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuruni kwa ajili ya mtazamaji ambaye amenitazama asubuhi ya leo na akalisikia neno lako Mungu ishie milele. Ninaomba ili katika neno lako ambalo amelisikia asubuhi ya leo likaweze kuwa baraka kwake, akaweze kulishika na hata kulitafakari na hata kufanya jinsi neno lako lilivyosema. Na ninajua ya kwamba Mungu ishie milele, baraka zako zikaweza kuwa juu yako na neema yako Bwana itaweza kumtosha. Asante Bwana, ni kwa maana unastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mungu wetu aliye hai tunaomba na hata kushukuru. Amina. Bwana akubariki na uwe na siku njema. Asante.
Unamtumikia nani? Hilo ndilo fundisho ambalo tumeweza na kufundishwa asubuhi ya leo, kwamba ujiamulie na uweze, yani kujichagulia, ufanye yani uchanguzi, uweze kuchagua wewe unamtumikia nani. Maana Biblia imesema ya kwamba yani huwezi ukatumikia mabwana wawili. Maana unaweza kumpenda mmoja na ukaweza kuchukia yule mwingine. Unaweza kupotelea tu hapa katikati. Ndio maana mtumishi wa Mwenyezi Mungu akaweza na kutufundisha na kutuhimiza kwamba kuna haja yani ya kufanya uamuzi wa kibinafsi, na usimame imara na utangaze msimamo na uone utamtumikia nani. Maana kumtumikia Mwenyezi Mungu kuna faida yake, kuna malipo yake. Fanya kazi ya Mwenyezi Mungu ukiwa uangalii nyuma, uangalii watu Wanasema namna gani. Usifanye kazi ya Mwenyezi Mungu ili ukaweze na kupigiwa makofi na watu. Yaani usifanye tu kazi ya Mwenyezi Mungu ndio uonekane na wengine, lakini fanya kazi ya Mwenyezi Mungu ili Mungu aione na Mungu aweze na kukubariki. Mwenyezi Mungu aendelee na kukuinua. Ninakusihi tu ili ukaweze na kufanya uamuzi wa kibinafsi na utangaze msimamo na ufanyie Mungu kazi, maana kuna haja ya kujua yule ambaye unamtumikia. Sio ati bado uko kwa Mwenyezi Mungu na mguu mwingine uko pale kando. Unaweza kupotelea hapo katikati. Simama imara, endelea na kumtumikia Mwenyezi Mungu, maana malipo yapo kwa wingi. Pasa barikiwa sana ni kwa sababu ya huo ujumbe ambao umeweza na kutubariki nao. Mungu aendelee na kukuongezea mengi, na kwako mtazamaji wangu ninakutakia wakati mwema, siku njema, na Mungu atembee pamoja nawe.